Karibu mama.
Simama, simama.
Inuka tu mamangu.
Simama,
Simama tu.
Kiswahili mimi ndiuseli ndiusele kikihehe.
Ah, huyu atatusaidia.
Ino ndina
Aya, longe mama, longe.
Long.
Mwenu tukuitakila mwigunda wa kaka zangu abayangu bali kumabwaga kula
Sasa wewe ni Mhehe, wewe unaweza kutafsiri?
vakikaliti lilungulu lya
Huyu.
Unaweza?
mama lya baba.
Makaburi ya wazazi, mashamba ya wazazi wao.
Nene pina lilungulu lya baba ipona nditikila leke ndikale ino vipoka vatija vene lyawo avene lakini lya baba.
Akae kwenye shamba la baba yake. Wamemnyang'anya shamba la baba.
Mbetuli petuike ipa tuvana va baba wewe sipali yabasise kunginda avayangu vakakwilya na vajukuu kumaboga euko nene padodo pali ipa pamaboga pakiponzelo ba inokana kwenye vipoka tukasile twihige twihigite ofisi yopo uyu tavahigite atije mwene kaka yangu nene ndina
Hebu mpe mkalimani hapo mpaka hapo, maana madeso asije akapandiliana.
barua yene zandikise kuboga.
Aya, subiri kidogo mama.
Mpela uja.
Ewa.
Mpe mkalimani huyo. Au wewe mwenyewe unaweza?
Anasema yeye ana ndugu zake Maboga huko.
Wewe bwana, kwani wewe ni Mhehe?
Anakijua.
Sasa kule Maboga kuna maeneo mengine na hapa kuna kaeneo kengine kashamba. Wao kule wanatumia na watoto zao na ndugu zao wengine, lakini hapa kila anapojaribu kutumia wanamsumbua, wanamzuia, na ameishia kwamba alifika ofisini hapo. Kwa hiyo sasa ndio alikuwa anaendelea kueleza baada ya kufika ofisini nini kiliendelea.
Mtendaji yupo.
Emikikwendelela iki pa ofisi iyi ipa iyi vatije dena laga vamwa musingi bai William bitu kalete iyeni barua iya ukutigili iliyeneyo lyo lyako atige ndiheka paucha myaka ate ndiheka paucha ngategule ikitambulisho kili kuwilayani tuikalite William sa he mama wewe wikale na wewe baha nabo abahasa malungulu gala makomi vikale ku awe twilanga
Mkalimani.
Anasema hapo ofisini walimwambia huyo ndugu yake William akalete utambulisho kwamba kama hapo ni pake, lakini muda mrefu alikuwa anasema ataenda kuchukua huko wilayani, akawa haendi.
Uthibitisho.
Ofisi ikasema huyo aendelee kupatumia hapo.
Abaki pale.
Sasa tatizo nini?
ino ikawe yiwangi hati iyi vatija wene hela nda ipo wewe nda kangi abayangu batasilu kukata kula nakano ningira abayangu bapa batasilu kukata kula de na ine ndikate penda ikwikala ipa
Mkalimani.
Anasema sasa wenzake kule walitangulia kukatia hati.
Utoe na maji.
Sasa yeye hapa ndio ana shida, kila akitaka kukatia hati inashindikana. Na hati wamempa
ihati ba ino manyi batania yili ba naka na yibaluwa iye kula ya baba
Sasa
hati iko hapa.
bapoki
hati anayo.
Hati anasema iko hapa hapa.
baba kati ndanyele neke ndikati basile ba mwakilunga baba basile
Nachokiona kwenye swala hili anavyozungumzia mama kwamba wenzake walivyokata kule na yeye akaamua huku kwake aje akatie, kwa sababu si mambo ya familia wenyewe wameanza kule na yeye apate huku eneo lake.
Ndio.
Sasa it seems wale waliweka pingamizi kwamba huyu
Hiyo ITC ni Kihehe au?
inaonekana wale waliweka pingamizi. Ala mkuu, unajua sheria na mambo. Waliweka pingamizi kwa maana yake hati inawezekana iko hapa, lakini kama aliwekewa pingamizi maana yake hawezi kukabidhiwa. Tunachoomba tukifanye sasa, tuchukue jina lake, tujue eneo lake, tuongee na mtendaji wa kijiji sababu anayetunza hati hapa, tuone ipo au haipo.
Hebu mpige kwa Kihehe afu uende naye kule sasa.
Hapo hapo kwenye maiki, kwenye maiki.
Hapo hapo. Mpe haya maelezo ili umchomoe uende naye kule sasa.
Ndio patike hati hiyo poyoyo ndikutegula tulage kama poyoyo.
Be. Muongo huyo. Mbesi.
Mwenyekiti
Haja, yani Yesu hujamwambia sawa sawa.
mpe mwenyekiti.
Sawa sawa. Sababu nataka vizuri. Hapo lazima asubiri utendaji.
Be bibi.
mwe
Mulilise vatije dena ulukanilo uyoko iuma kuwilayani uyo.
sawa.
Nubate mbite palubali mulongani kusudi ihati ya ipa kama iwezekana upewe bebe maana vala wakapeli tisakulo kuli
Huko kawaida ikishafika usiku, lakini njia yetu ni nzuri.
Asante.
batebite mulongane palubali nopo.
Asante baba.
Haya, nenda naye bibi pale bana. Watani zangu hao wana mambo kweli kweli.